Ni utoaji na maombi basi, kwa sababu ulionifikisha mahali hapa.
Amen. Amen.
Niliwaambia mwaka 1982 ndo nilimaliza form 4 tena for nothing, sina cheti. Ila hizi za Nyerere wasomi tulikuwa wachache. Una cheti unapata kazi ya maana, lakini leo huwezi ukapata. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilipoingia shambani mwa Bwana wakati nimeokoka, nikaona mimi sio msomi kwa kweli, maana cheti sina na nilikuwa mtundu, nimepita mambo mengi shuleni, nilikuwa nacheza sana mpira. Kwa hiyo unakuta form 1 unasoma miezi 3, biashara imeisha. Ikianza ligi unaitwa, unacheza. Nilikuwa golikipa mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ipo kwenye mtihani wameniita na wanafanya mtihani mwaka pesa ndio fanya mtihani, ndio nikafanya mtihani wa form 4. Utapata kitu. Msome nyinyi. Sisi tulikuja na neema zetu. Nyinyi ambao mna neema msome, shauri yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo nilipookoka, wapo wasomi hawa ndio walikuwa wasomi. Na waangalia wasomi. Wasomi kwa Mungu wapo. Na wasomi wapo kweli kweli wasomi. Nikasema sasa hawa ili nipambane nao. Mimi nikashika mtala wa utoaji.
Amen.
Wao wakashika mtala wa maombi, wanaomba sana lakini njaa zinawauma. Maombi hayampeleki mtoto shule.
Amen.
Maombi hayakuzi biashara yako. Maombi ni maombi kweli, omba lakini yafuatane na sadaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yakifuatana na sadaka, sianze kuhubiri leo, nilikuwa nasema nafundisha jamani. Oh. Wakati tunaendelea, nikaoa, nilioa mwaka 89. Nilikaa miaka 5 kwenye wokovu afu nikaoa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya kuoa nikakaa miaka 5 6 bila mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baada ya miaka 6 nikapata watoto mapacha wakafariki. Unaona, umekaa miaka 6 unasubiri mtoto afu anafariki. Lakini Mungu ni yule yule.
Amen.
Niliposimama kanisani natoa sadaka ya shukrani, watu hawakunielewa. Kafiwa natoa shukrani. Kwani Mungu anasemaje?
Shukrani kwa kila jambo.
Ehe, kwa hiyo kufiwa sio jambo.
Sema
Kwa hiyo nikatoa, baada ya kutoa shukrani kuwaonyesha kwamba Mungu anavyo. Kama mimi nimekaa miaka 6 watoto, kumbe na watoto wengine wako. Wanyakyusa wakasema watoto mapacha walikuwa wa kiume na wa kike. Akizaliwa mapacha basi umefunga mapacha. Wangezaliwa wa kike peke yake, wa kiume wangezaliwa kuzaa. Nitakuja kuzaa tena nikazaa watoto wa kike tena mapacha wawili. Mungu sio wa kanuni.
Amen.
Mungu anakuangalia wewe.
Amen.
Mungu hajamuumba mwanadamu maskini hata siku moja.
Amen.
Umaskini unautaka wewe kwa maisha unayoyaishi.
Amen.
Na ukitaka kuwa tajiri leo utakuwa tajiri. Na utanipigia simu Mwakapesa leo mimi ni tajiri.
Amen. Amen.
Utajiri na hekima viko kwako. Unahangaika nini? Kuokoka tuokoke sisi hapa turukeruke watucheke, alafu bado tuwe ombaomba. Uliona wapi? Nilikataa hiyo mimi.
Amen.
Kwamba ni lazima niwe tajiri. Na ni tajiri.
Amen.
Nyumbani kwangu ni tajiri.
Amen.
Nina nyumba, nina magari, nina gari la mke wangu, gari la kwangu na la watoto.
Amen.
Leo sikuja nalo tu, huyu anafahamu kwa sababu gani? Nimekuja hapa ni mgonjwa. Mguu ulikuwa ukanyagi chini, kwa hiyo huwezi kukanyaga accelerator na kila kitu. Lakini mimi wasipandi gari wanichafue na suti namna hii, mara wamekugusa nini hapa? Na kila kitu pale kwangu. Ukifika kwangu pale useme Mwakapesa niko hapa mjini na kuja kupokea na gari, njoo ulale nyumbani kwangu. Kwa ajili ya gani?
Ya Bwana.
Bwana, ngoja kwanza, mambo yako mengi. Hata kama hela haina, peleka mtoto shule, akishaingia utapata akili ya kupata hela.
Amen.
Usikiri umaskini hata siku moja. Umaskini sio kwetu sisi.
Amen.
Huwa Masanja nampenda sana, anasema usimkopeshe nani mlokole, maana mlokole hajaibiwa kukopesha. Akikudhulumu ni haki yako, na kweli. Mlokole sisi sio wa kukopesha. Utakopesha wewe, mtu ameambia utakopesha, wewe unaenda kumkopesha na akili timamu. Akikudhulumu shauri yako, sisi sio wa kukopesha, sio wa kukopa, ni wa kukopesha.
Amen.
Ungefika kwangu mimi, watoto waliweka ratiba ya kula. Jumapili nyama, Jumatatu samaki, Alhamisi sijui nini nini nini. We nyama umekula lini? Na wakifika baba leo ni Alhamisi, samaki ziko wapi? Huu wanangu. Bahati nzuri mimi wala sikai nazo kwa sababu ni mtoaji sana. Ila nakaa nazo mama. Mimi popote palipo na kilio, hela ni mtumwa, tunanyamazisha biashara huko nyumbani hakuna kitu. Mpe mke wako akamate hela, sio hela unaziweka mpaka zinapunguzwa na kuwa na kansa na kako kwa kukaa na hela. Wanaume, leo mbona mtakoma? Hela. Haya, ngoja nianze kwanza. Tutakuwa na somo la kupanda na kuvuna au la kutoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilikuwa nimeandika haraka haraka, nitasoma tu ili sio somo, hata kama naandika hivi ni introduction. Nitasoma tu hii ya makaratasi mawili ni introduction ya niliyoandika. Somo bado hapo. Leo mbona mtakoma? Lazima mjue kutoa.
Amen.
Napenda nifika kwako mzee nikwambia laki, sio ndo kilio. Nakumbuka hata marehemu kwa ajili ya laki. Utakumbukaje marehemu kwa ajili ya laki? Mzee wa kanisa nipe laki, Mwakatobe nipe laki. Hamna shida mzee, nikuongeze na 50. Ndio nataka kwako hapo.
Amen.
Lakini sio laki mlokole, mzee unakumbuka kabisa. Kwa joba bafuire kukaja. Na nyola afui, kaja kokofwe, hela sikofwa, ikofwa mundo. Hela sikofwa ko. Hamna hiyo. Hamna kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu nisaidie. Wokovu sio dini mpya, bali ni mwamini Yesu Kristo. Na tuliokoka tuna nuru kubwa sana. Hivi mnavyoonekana mna nuru. Niwashuhudie siku moja. Siku moja wakati tuko kanisani kwetu pale, kukawa kesho kuna sikukuu ya vijana, na mimi nilikuwa na kashati kamoja. Pangaji mwenzangu akaja akasema, Mwakapesa, kesho sisi tuna harusi, katika shati zako zile unazovaa ile shati moja ya blue ni azime, kumbe ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo ninapopita Mungu anaigeuza ya kijani, ya blue, nyekundu, wanaona hii ndio kweli na sina kitu chochote. Ila na mimi kwa kuto kujishusha lazima nimpe. Ila kesho nitavaa nini? Na nisipompa atajua huyu ni mnyimi, ana shati 10 na anashindwa kunipa. Tuendelee tu. Mimi naweza nikaongea tu ushuhuda na biashara ikaisha. Jinsi nilivyo na nilipofikia na biashara ikaisha. Maneno kila siku tunawaambia, lakini mioyo yenu migumu. Sasa kwenye utoaji walokole kwetu sisi pale kanisani kwetu, nataka nikwambie ni uzunguni kule, ni kilakala geti kwa geti. Kwa hiyo kumpata mshirika ilikuwa ni kazi. Tulikuwa tunapata wale wanaochunga ng'ombe, mausigero wa ndani ndio tulikuwa tunawapata. Maana wale ni geti wana dini zao. Lakini tulipoona hatuna jinsi, ili kanisa liko vizuri, sisi tulianzia kwenye makuti. Nilipohamia kule kulikuwa na makuti hivi, alafu kukawa na jengo lingine tunajenga huko. Sasa tulipokaa na mchungaji wangu akanieleza akasema, bwana tutafanyaje? Nikasema hawa hawa Mungu aliyotupa wakataniwa hawa wanachibwa na wanaochunga ng'ombe na wasigero atajinua momo Bwana.
Amen.
Nianza kuwafundisha mausigero wanavyotoa sasa hivi, na wote wamepata waume. Mausiboi wale tayari maduka yao yanaendelea, ni kwa ajili ya fungu la kumi na kutoa.
Amen.
Fungu la kumi sitafundisha, wala mimi sifundishi fungu la kumi kwa sababu fungu la kumi lina sheria yake. Usipotoa unafanya nini? Au unatoa kilema unafanya nini? Yote nitayaongelea baadaye hapo ili utambue kwamba usipotoa, nataka nikwambie unapoteza muda kwenye wokovu. Tena unatupa shida. Hili kanisa ni kubwa, ni kanisa kubwa sana. Mchungaji mwambie hili kanisa ni kubwa, akasema watatoka wapi? Lakini walianza kutoa. Ya. Kumbuka kijana mmoja anaitwa Justin Minja Mchaga. Yeye alikuwa anauza tu viberiti na kila kitu, hafu atoe fungu la kumi. Nikamuuliza viberiti vipi?
Huyu hapa nataka niwaeleze ni ufunguo. Mimi ni mchungaji na sipendi uchungaji, wanajitambulisha ni mzee wa kanisa. Siutaki, sitaki kutumwa, nataka kutumwa. Ni mchungaji anafahamu, lakini na mchungaji nimeenda kwa mbinde, yani ingalau nikafute tuni nifuate sheria kwa mbinde. Ni mzee wa kanisa zaidi ya miaka 40, 50. Na kwa mchungaji ndio naye askofu na miaka 39 ni mchungaji. Ni kwa nini ni mzee wa kanisa? Kwa nini mzee wa kanisa una miaka 39? Hapa. Hapa. Peni kazi huyu hapa bwana. Unafikiri unayetoa anapopiga magoti hapa kuomba anaanza na yupi? Mzee unaitwa nani? Eh? Isaac. Bwana, ninaomba Isaac anapopita, anapokwenda, anapoingia, linda mguu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho nilichokifanya kanisani kwamba maombi ya kwanza yao ya Mwakapesa. Na siku nyingine nilikuwa siombi kwa sababu sinatoa bwana. Wapo watu wanahangaika, wape kazi hao waombe. Wewe uombe ili weje. Kwa hiyo mimi napita tu, na bahati nzuri baada ya hapo kazi yangu nilikuwa ni driver. Kazi yangu mpaka nimestaafu nilikuwa driver. Wanafanya kampuni moja inaitwa Pass Private Agriculture Sector Support ya Wanorway. Ndio nilikuwa nafanya nao. Pesa ilikuwepo pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huyu mchungaji akimaliza maombi, nimekuombea Isaac, nikaombea wote, alafu baadaye narudi. Oh, samahani nimesahau Mwakatobe. Mkumbuke naye Mwakatobe, sitarudi magotini. Mkumbuke naye Bwana, naye ni mshirika wangu Bwana. Eh? Eh? Ni mshirika wangu Mwakatobe Bwana, nimemsahau. Oh, nimemsahau na Juma. Oh, na Omari. Ah. Sio hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitazungumzia kuhusu utoaji. Mchungaji, ngoja nichukue hapa nani yako. Maskini nauchukia sana mimi maskini. Maskini umetufarakisha na ndugu, hata wake. Wengine mmeachana na wake zenu kwa ajili ya umaskini. Mke anakula kila siku majani ya kunde, majani ya kunde, unafikiri ng'ombe. Watoto wakienda chooni unafikiri viko ni endope. Eh? Kinyesi cha kijani, mtoto mdogo cha kijani ye ng'ombe. Wewe mchicha na afya, nani kakwambia na afya? Kwani nyama ina afya au kuku hana afya? Bukabondo bwana, nikosa mkote bulema bukabondo.
Karoli Bulema.
Bulema. Eh? Engoko yope. Mba mbongo kafu. Kazi ngumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, tuendelee kwanza niwasomee tu hapa alafu baadaye nitaingia kwenye mahubiri yako mle ndani. Kwenye nani, ndio soma tu ili ujue maana ya utoaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mojawapo ya eneo ambalo shetani analipiga sana vita kwa watu waliokoka ni eneo la utoaji sadaka. Yote fanya, utaomba na ukiomba una kitu, nataka nikwambie maombi yako hayana kazi. Unaomba hapo na bubujika unakuwa kitu. Leo pasta nishangaa, niliposhikwa na nguvu za Mungu hapa, nilikosea, ilibidi jana nije kwanza hapa nipazoee, unaona bwana. Sasa nikafikia hizi zikiendelea nitahubiri, nitafanya nini sasa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unichukue kama mwenzako, usinichukue kama mchungaji. Mimi ni mzee wa kanisa. Hata leo nisema nimesomea mchungaji, lakini kwa askofu pale nikataa kuwa msaidizi, ni mzee wa kanisa. Kwa hiyo mzee wa kanisa maanake unaongea na mshirika mwenzako, uongei na mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshirika mwenzako alifanikiwaje? Nataka nikueleze njia za mafanikio, na ukizifuata haupiti mwaka.
Amen.
Utanipigia simu. Wenzenu mnaanza kufanikiwa hata kesho. Hakuna maskini mbele za Mungu. Oh, mimi sina kitu, nataka kunyenyekea kama Wakatoliki, Mungu hivi, Roma Katolika.
Amen.
Ah. Sisi ni kutatua matatizo yalipokuwepo.
Amen.
Unaanza nyumbani kwako, unakwenda na nje ya nyumba.
Amen.
Na mama mmoja nitamuuliza hapa kina mama, sura mnapendeza, lakini kama kuna shida kule jamani. Kama mwanaume aeleweki ni kiruka njia. Wewe usipoeleweka nyumbani kwako una nyumba ndogo. Baba, una nyumba ndogo hapa.
Zote sura zinang'aa, zing'ae kuanzia mwilini mpaka mfukoni. Mwanaume ni mfuko, nataka nikwambie. Kama suruali hata kuku anavaa, ile ni nguo. Kwani kuku anatembea uchi? Eti sina na nguo zake. Sasa wewe ni kuku mpaka uwe na nguo zako. Alafu mwanaume anasema kama ndege wa angani analishwa, atashindwa kulishwa sisi mke wangu? Yaani nyinyi ni ndege? Acha upuuzi huo. Kiara ndole. Maisha yanakuwa magumu sana na shetani anang'ang'ania sana ili watu wasijue jambo hilo. Maana ukishajua jambo hilo, shetani ni bye bye. Kitu kinachomnyima mtu wokovu wa kweli rohoni ni pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko tayari hata mlokole kusema uongo. Sisi tulikuwa na mlokole mmoja pale akawa na shida, akasema nimefiwa na baba yangu. Tunachanga sisi pale. Tulipochanga akazichukua. Baada ya miaka 3 baba akafa kweli. Mbombo ngafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo zipo kanuni nyingi ambazo zinafuatwa na ukizifuata ukazifanyia kazi utafaulu. Kanuni mojawapo hii ya utoaji ni kwamba ipo na watu mnajua, lakini hamuifuati. Ndio maana utoaji wenu sio wa kawaida. Ungekuwa unaifuata kanuni, ungetoa, ungebarikiwa. Maana zina baraka nyingi, lakini kwa sababu hatuzifuati, hata kutoa tunatoa vilema. Maana yake vilema nini? Fungu la kumi unapata shilingi 100,000, unatutolea buku. Buku si ni kilema hicho. Alafu unategemea Mungu akubariki. Yaani fungu la kumi bwana, sitaliongelea sana hapo, lakini fungu la kumi na masharti. Nyinyi hamtoi. Kama ni mabinti ni wanaume hamuoi hata hamuolewi. Kwa sababu gani? Nyuso zenu zimepakwa mavi. Nani anayependa mavi hapa? Unapenda mavi? Hata ya kwako unayakimbia, lakini nyuso yako ina afya. Kile ukienda kutongoza mwanamke anakimbia. Hey. Tukienda kutongoza mwanaume anakimbia. Leo futa mavi hayo, ung'ae. Ung'ae utakapobadilika, ung'ae. Mabinti zetu kwa nini wasiolewe? Na kwa nini wasioe? Wengi wanasema oh, Mungu ameumba wanaume wengi, wanaume wachache. Nataka nikwambie wanaume sio wachache. Alimuumba Adamu na Hawa. Adamu wako yupo, fuata masharti. Usikae ukasema wanaume ni wengi, wanaume ni wachache. Wanawake na wanaume tuko sawa, full suit. Ni kanuni tu. Kwa nini umekaa mpaka sasa hivi? Kanuni, kanuni. Kokote niko kwenda ni kanuni hizo nazoziona zinaofanya mkae tu mwepo hapo. Kazi. Oh, mimi sipati kazi. Kazi upati kazi, hata biashara huwezi. Nakusimulia watu ni wape 10,000 biashara mpaka sasa hivi ni milionea. 10,000 tu. Ya kwanza mandazi mpaka leo ni milionea. Nilienda Dumila nikafanya semina. Mama akasema nimeachwa na mume wangu na kila kitu sina kitu. Kwa hiyo baba naomba mtaji. Nikamuuliza mtaji gani? Oh, nataka mtaji wa kukopesha nguo. Umewahi kufanya biashara kukopesha nguo? Mimi kampuni ilikuwa inafanya nayo tulikuwa tunakopesha. Ni kampuni tulikuwa tunafanya na benki. Sijawahi kuona anayekopesha nguo akafaulu hata siku moja. Mtaji wako ni milioni, umekopesha, umekopesha, unakuja kuchukua huyu hana, huyu hana, kile kilichobaki umekula. Nikamwambia mama nakupa 10,000 tu. Aliona kama nimemdharau sana. Anza na mandazi, unga shilingi ngapi na kila kitu na mafuta inatosha. Yule mama nikampa 10,000 akapokea kwa unyonge. Na wewe hata kama usikii upokee kwa unyonge utafanikiwa. Sio kila kitu kikuingie moyoni mpaka wakisha, upokee kwa unyonge. Mama yule alipokea kwa unyonge. Sasa nikamwambia pale kwenye mandazi, kwa sababu ukifika Dumila pale mandazi yako hapa mpaka kwenye lami kule. Ndio mama alikataa. Ambia mama, uwe mwaminifu kutoa fungu la kumi.
Yale mandazi yote yatapakwa mavi mpaka umalize wewe ndio utakapouza. Yatapakwa mavi, nani anainua mavi? Nikamwekea mikono. Mama ya kwanza tu ile anaingia, nakwambia vijana wote wanagombania mandazi. Alipiga kilo 2 siku ya kwanza, ya tatu kilo 4, mpaka nafikia kilo 20. Yule mama akanunua kiwanja akajenga. Sasa hivi ana gari. Nikiinua tu simu hivi, halo, wokovu mzuri, vipi? Mtumishi una shida? Anataka kukusalimia tu. Sisemi na shida maana ni tajiri. Unasikia kwenye simu 200,000, nikamwambia yes. Ndivyo inavyotakiwa hivyo. We mama umebaki tu, nimeachwa na mke wangu na mume wangu, utakufa ndio. Kama umeachwa utakufa, ufanye kazi yote utakufa. Yule mama pale mjini ni tajiri ya nyumba karibu 3. Alafu unasema ulokole shida. Sio shida. Ukiishi wewe ni shida. Lakini akiishi Yesu ndani hakuna shida. Sio mimi naishi mwili pambio, bali Yesu ndani yangu yu hai. Yu hai wapi? Yu hai usoni kwako, mfukoni sio hai. Au umeokolewa na Yesu mwana sesere wewe anayebebwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tuliokoka Mungu wetu anatuinua. Wenzetu pande kule wao wanamtetea Mungu wao. Hamjawahi kusikia? Yaani wanamtetea, wako tayari kumtetea hata kwa kuua. Sisi anatutetea. Wacha tutetee. Wokovu. Na miaka mingapi kwenye wokovu sijajuta. Toka nimeokoka sasa hivi na miaka 66, ni mzee. Lakini ukiniona bado wamo. Hapa napo panatosha. Nakushukuru sana mama. Jana nilipofika pale supu kwanza ya kuku nikasema kwanza niimalize supu hii. Kula sio mvivu mimi kula kwanza. Nilifika sehemu nikaenda pastor sehemu. Nimeenda kuhubiri siku ya kwanza tena nimefunga wiki eti siku ya kwanza napikiwa ugali na dagaa. Nikajua hapa biashara. Ngoja tuone kwanza biashara labda ni nyepesi. Nazija kwako dagaa ni wakuta hili dagaa sili. Nikala dagaa siku ya kwanza. Ya pili tena naipika ni mchungaji. Ya pili majani ya kunde. Hapa ibongo jelipwa. Nefilonda dagaa nikihubiri enzi zile kwa tunahubiri kwa kutumia nguvu sana. Hapo nasikia msumari inachoma, nikasema hapa nitakufa. Nikaitisha, naomba wazee wa kanisa wote tuonane baada ya ibada hii. Maana mzee wa kanisa wewe uko wapi? Huyo hapa. Uko wapi hapo? Ehe, sasa bwana naomba twendeni kwenu. Sasa si pale wako karibu. Nikafika pale nikaona mzee wa kanisa huyu vikuku vinaokota. Yule jogoo yule. Namuhitaji. Ili ubarikiwe jogoo yule namuhitaji. Unilishe dagaa wakati jogoo ana nini hapa? Mna akili timamu nyinyi? Mna akili timamu kweli? Asubuhi nataka chai na mayai, sijaja kufunga, nilishafunga huko nilikokuwa. Yai zito na kukata na shoka, sio yai kama chapati neva. Nikamwambia mchungaji, huyu mhubiri umemleta mhubiri gani? Sasa msikilizeni. Mkimsikiliza yeye. Kaambia hata Petro, Yesu wakati anamwambia ingia mtoni, anasema nimefanya kazi usiku kucha. Lakini kwa jina lako nitaingia. Hakupata.
Alipata.
Leo muingie mtapata. Msipoingia mtabaki hivyo hivyo. Mema ya nchi. Mmekazana tu, tutaendesha magari ya mbinguni. Hata mbinguni usiende kwa shida ulizokuwa nazo. Magari ya mbinguni ya moto unajua wewe. Mliokoleza sisi tutaendesha magari ya moto mbinguni. Wewe ujinga gani huo? Mbinguni unakujua wewe. Mpaka ukaendeshe magari tunaendesha hapa, mema ya nchi mtakula hapa duniani. Kule hakuna kula wala kunywa. Na wengine mbinguni mtakwenda na shida, utafikiri mna ukimwi, mnakwenda hivi kwa kutokula tu. Shauri yenu. Tunaendelea. Mungu nisaidie. Mimi naitwa Mwakapesa. Na jina mzee aliyonipa Mwakapesa linanifaa. Sisi kwetu kuna Mwakapesa, kuna milioni. Mpaka nakumuuliza mjomba wangu anaitwa Milioni, nikamuuliza baba, kwa nini milioni? Toka Wajerumani walipokuja Wakati anazaliwa nilikuwa na ng'ombe nyingi, ndio tukamwita Milioni. Wewe mtoto unamuita Tabu, una akili timamu au cha usiku? Yeah. Mungu nisaidie nimalize yale niliyoandaa jamani. Hao watu nawapenda nyinyi, ndio maana naongea sana. Ningekuona wewe mzee unavong'aa hivyo, natumai hata mfukoni unang'aa sana. Huyo nyuma yako huyo. Unaona anavong'aa? Nafikiri wewe mwenyewe unaniangalia, nafikiri waziri. Waziri wa nini? Wa elimu, pasipo elimu au waziri wa nini? Unang'aa. Watu wakikuona uso unang'aa. Lakini nikwambia shilingi 10,000 mzee. Kule hapo panani. Wewe panani kuhuka kwa huko kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyuso zote hapa sijaiona nyuso iliyopinda hata siku moja. Na sijaiona kwamba hii naweza nikaisaidia, sioni mtu wa kumsaidia hapo. Kijana wewe unang'aa. Kung'aa kwako afu kwenye utoaji bu. Una aibu. Sisi tunatoa. Sijisifu pale. Na mimi somo langu kokote nako kwenda ndo hilo, ndo Mungu aliyonijalia. Na kwa hiyo kokote nako kwenda naweza kuzungumza ushuhuda wangu tu mpaka hapa nikafikia tayari ukabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kingine watu wa Mungu. Usijitahidi sana ukaona kitu gani. Bwana fungua mkono tu. Hizi viganja hivi unavyoviona hivi hivi havifanani. Ndio maana kwenye vitambulisho vingine wanakuambia weka kiganja, havifanani. Na sadaka unayoitoa inasoma mbele za Bwana kwamba wewe ni Mwakapesa kwa sababu viganja havifanani. Havifanani kabisa. Kwa hiyo ukitoa inasoma kabisa huyu Mwakatobe huyu. Mwakatobe sadaka zake ni 1000 moja hizi. 1000 maradufu ni milioni 1, labda 10,000. 10,000 maradufu ni laki sio. Hey, huo kwenye lipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu nisaidie basi niwasomee tu alafu baadaye ndio nianze kufanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisome tu. Mniruhusu nisome tu alafu baadaye ndio hiyo. Mtu yote anayetaka kufanikiwa kwenye eneo fulani ni lazima afuate kanuni zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni ya maombi wengi tunaifuata sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili afanikiwe zaidi lazima kanuni ya utoaji aifuate, kwa sababu kutoa ndiko kwenye mafanikio makubwa sana. Mungu alipotupoteza sisi wanadamu, alituumba akatupoteza, tukapotea, akatutaka ili tuwepo. Ifanyaje sasa? Lazima toe ili tupatikane. Maisha yako, mwenendo wako, ukitoa utafanikiwa. Uwezi ukajenga kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu ukilijua, ukilisoma, nataka nikwambia neno la Mungu lina kila kitu, lina msamaha, lina ubarikiwa, lina kila kitu, lina kila kitu. Sijaendelea, kijana mmoja huyo nilikuwa nasema wa kiberiti. Nikamwambia bwana, kiberiti hicho peleka hata kiberiti kwa mchungaji. Mchungaji umewahi kumuona? Nikisema hapa mwezi huu washirika waliomtembelea mchungaji ni wangapi? Inawezekana hata wazee hawajaenda. Mnakutana tu hapa kama kwenye mchezo mpira mnaachana. Alafu nasema ufalme wa mbinguni. Mtamu. Huyu ndio aliyowekwa hapa kufungua baraka zako au kufunga. Ana uwezo wa kufunga usifanikiwe maishani mwako hata siku moja. Siku moja mimi wakati mkurugenzi wa vijana pale Morogoro, tuko na Mkoba, tulikuwa na mchungaji wetu alikuwa anaitwa nani? Mimi nilikuwa natoka sana, ndio maana sikutaka nani, natoka sana nje na kila kitu Morogoro yote tumeimaliza. Akaniaja kunishauri, bwana Mwakapesa, nyinyi jengeni Rock Church, usitoke sana huko sisi na nini. Nikamwambia sawa basi. Baadaye ni mwenyekiti naenda huko, akasimama madhabahuni akasema Mwakapesa anajidai sana na huyu mwenzake, nawaeleza hataki kunisikia. Kwa hiyo akifanya mwingi nitawafanya mwingi mbele ya kanisa hapo, atanifanya mwingi. Wewe ni Mungu, nifanye mwingi? Nafanya kazi gani? Nitafanya mwingi. Basi alipomaliza kutuchamba Nikaenda kwa mzee kiongozi, alikuwa anaitwa Mtaita, huyo anawafahamu. Nikamwambia, alikuwa na gari pickup, akamwambia lete funguo yake hapa. Yeye anaendelea na mahubiri, nikachukua funguo wewe, nikaenda kujaza full tank. Fwa, ikajaa lita 60. Anatoka, anaiwasha gari, anakwenda kumwambia ni nani aliyeweka ni Mwakapesa. Nataka nikwambie baraka hizo nibariki ndio natembea nazo mpaka leo. Akasema popote utakapokanyaga, mtu yote atakayejiinua juu yako na afe. Nataka nikwambie sijawahi kupata shida hata siku moja. Lakini wewe unagombana na mwenye funguo jamani. Anakufungia koki kabisa ya maji usipate. Pale sikufunga. Yaani wakati naama nahamia kwingine aliandika barua kama shairi vile. Huyo ni mtu wa Mungu, ndio maana nikawa na miaka hata 40 mzee wa kanisa. Ushinde wema, ushinde ubaya kwa wema. Sikutaka kugombana naye, yeye amejifurahisha mbele ya washirika na mimi nikajifurahisha mbele za Mungu. Ni nani mkubwa kati ya Mungu? Aliyetoa laana huyo akaipindua ikawa baraka. Acheni watu wa Mungu. Hapa hatujaja, tumeacha madini zetu huko na kila kitu, tumeacha vitu vyetu huko, tumekuja hapa, tumekuja kupoteza muda. Na wengine mkosana wazazi wenu, mmekuja kupoteza muda. Na ndugu wamekutenga, umekuja kupoteza muda. Leo nikimaliza kuhubiri, wale watenge wabariki, waone maana ya wokovu ni nini. Waone unatembelea gari. Gari ni chombo tu hiki, kama toroli tu. Wewe unaona gari kuna nini? Mi gari zingine hata kununua sijanunua. Hata nyumba yangu ukiangalia nyumba yangu, siishi mahali pa ovyo. Sio namuomba Mungu, naomba kibanda, atakupa cha buku, si ndio ulichoomba? Naomba nyumba, sio kibanda. Leo sio naenda Mungu nipe angalau kibanda, nateseka na wapangaji hao kibanda, unapewa kibanda cha buku. Ndio ulichoomba. Kibanda unakaa utafikiri wakati wote mvua ikinyesha sasa hivi hapa kaliki. Achana napo hapo. Sijamaliza hiyo wanani bwana. Wa kiberiti bwana. Nikamwambia peleka kiberiti, kwa sababu mchungaji anapowasha kile kiberiti anapika mama, kinazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinazungumza, kile kiberiti kinazungumza. Akatoa kiberiti, akaenda akaanza kutoa mafungo ya 10. Bwana kijana yule akawa tajiri. Compassion ilikuwepo pale, tukamuunganisha kama na supply chakula, gari. Alikuwa anafyeka nyasi tu. Mungu angalie elimu, anaangalia elimu yake. Hii ya dunia tumepewa ni maarifa, lakini nawasisitiza msome. Huko tunakokwenda bila kisomo, hujui hata yes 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 mbombo kafu. Baada ya hapo sasa akaendelea na kwambia akajenga. Sasa akaanza kutoa fungu la 10 kilema, sadaka kilema. Ana milioni 3 anakuja kutupa 50,000. Fungu la 10 ili uonekane kama unatoa. Unayemdanganya ni nani? Si ni Mungu? Leo hii jana namdai karibu milioni 6. Sikujua kwamba anatoa milioni 6, leo namdai, nikamkopesha zote zimekwenda. Nikamkalisha nini hapa? Oh, mzee wa kanisa, unajua hapa katikati sikuwa mwaminifu kwa Bwana. Nikamwambia neema bado ipo. Na kama bado sio mwaminifu kwa Bwana, neema bado ipo. Neema bado ipo. Usimtolee Mungu kilema, mtolee sawasawa anavyokupa. Neema ipo. Nikamwambia anza upya. Ameanza upya sasa hivi. Nyumba ya kwanza iliuzwa, nyumba ya pili ya kugomboa. Yote unanipa shida tu wewe mwenyewe. Anayekupa ndio huyo. Sio kama mtoto mdogo, unakupa pipi unasema naomba pipi, anakunyima tena. Tena Mungu anachoomba ni kidogo. Katika mapato yako 10%, 10% ni hela. Kwenye ujana wangu kule wakati napata mshahara 200,000 nilikuwa natoa 40%. Alafu zile 20 namdai, shughuli cha mtu we Mungu. Mbona cha kwangu umekula 20,000? Sijaziona hela. Baadaye ananipa 200,000 zangu. Kwa hiyo ndio nasema nimeshika hii kwa ujanja, ndio nakoishi na unipati na mtu anitoe hapo. Watoto wanakuwa shako, mchungaji njoo niombee. Mimi siombee wenye kwa shako. Wewe ndio utaomba. Wewe si ndio uliyeitwa bwana.
Mmoja akaniita mshirika, mtoto katumbo kako hivi, ana kitambi, mtoto ana miaka 2, ana kitambi ya miaka 3, kitambi kimetoka wapi? Peleka hospitali kwa shako. Mbombo ngafu watu wa Kiara. Bwana Yesu asiwe sana. Umemaliza wa kiberiti eh? Huyo ni mwache. Kuna kanuni nyingi, kuna maombi, kuna mifungo mingi, kuna maarifa, kuna utii na unyenyekevu. Bwana Yesu asiwe sana. Vyote hivyo nataka nikwambie, ukisharuhusu moyo wako kutoa, vinakuja vyenyewe, kwa sababu Mungu anasema pale ambapo sadaka yako ilipo ndipo moyo wako utakapokuwepo. Leo washirika hatutoi kwa moyo, unatoa kwa kumfurahisha mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutoi kwa moyo. Ungekuwa unatoa kwa moyo, nataka nikwambie ni furaha tupu, kwa sababu moyo upo pale, unajua kabisa hapa mimi sizuii chochote kwa Bwana hata siku moja. Niko tayari kutoa kitu chochote kwa Mungu. Niko tayari kutoa kitu chochote. Tawasimulia huko mbele nilivyotoa vitu vikubwa na watoto wangu mpaka wakasoma ni kitu gani kilichokifanya. Wewe ni mfanyabiashara, ni maduka yako yamepakana na watu wasiookoka, watu waaminifu kwa Mungu wao, wako tayari kutoa mama au baba. Wewe sio mwaminifu, unategemea utagombana nao wale, utashindana nao. Kila siku wanakuja mlangoni kwako, hawaingii wateja, wanaingia kwake. Wewe una nini hapo? Ni lazima ukiwa rohoni, ukisimama pale, mtu anaungua mwenyewe. Mtu aweze kukugusa, anakugusa kwa sababu sio mwaminifu. Mama, Mungu hela yake hakuna anayegusa hata siku moja. Akishajua hela ya Mwakapesa ni ya kwangu, ni nani atakayegusa? Anagusa kwa sababu anajua hela sio yake. Sio yake hiyo. Yaache itumike ilivyokuwa. Na wengine mmeishi kwa neema kama watu wa mataifa. Mvua inaonyeshea na wewe inakunyeshea. Wanaenda uani na wewe unaenda uani. Sisi hatuishi hivyo. Sisi ni watu tofauti na watu wengine ni tofauti. Wakuone tofauti, mlokole anapopita wanakuona kwamba ni tofauti. Mlokole mnataka kudhalilisha dini ya Mungu wetu aliye hai. Mnaidhalilisha kwa uvivu wenu, kwa uzembe wenu. Mungu anaonekana kama hafanyi. Mungu anafanya. Na leo atafanya. Na uhakika atafanya. Atafanya kwako wewe dada, atafanya kwako. Mungu hana upendeleo. Ni wewe tu mwenye upendeleo. Na Mungu anapookoa mtu ana bajeti naye. Mungu sio kama sisi Mwakapesa sasa aka katoto ka mwisho ni zako kwa bahati mbaya. Mungu hana bahati mbaya. Hana katoto ka mwisho. Alipokuokoa katika mkoa wa Mbeya anakufahamu, na anapoangalia mkoa wa Mbeya angalii mkuu wa mkoa, si mawaziri, anakuangalia wewe ili akubariki. Hata kwenye fujo za mwaka jana walokole tumezembea. Sisi ndio wa kuiponya nchi. Tumezembea tu. Mpaka wenzetu wanauawa ni kwa ajili yetu. Anasema watu wangu waliitwa kwa jina langu, wakinyenyekea na kuacha njia mbaya, nitaiponya nchi. Njia mbaya mjaacha nchi yetu inaumia. Nafasi ya rais mbaya, una ubaya gani? Leo nilisema tunaongea tu, lakini sasa wahubiri na wenyewe bwana ni shughuli. Nasema licha ya shetani kupiga vita, watu wengi sana wanaishi maisha ya maombi wa maombi na maarifa, lakini jambo jingine ambalo shetani analipiga sana ni utoaji. Nimeshazungumza. Ndio maana vita vya kuomba, kusoma neno la Mungu na utoaji ni vigumu sana, kwa sababu anajua huyu akilijua neno, kajua kuomba, kajua kutoa, sio wangu tena. Sadaka, nataka niwaambie, sadaka sio bahati mbaya. Sadaka unapanga kila wiki, unapanga kila wiki. Hiyo kama hii Jumapili, mimi napanga Jumapili nitatoa shilingi ngapi. Sio inakuja hapa unazipanga hela zako hapa mezani, wengine kijana anapanga hapa hapa, ameweka 10,000, anajua kabisa kushoto kuna 10,000, kulia huku kuna buku.
Mungu nionyeshe. Alikwenda kwenye buku, huyo Mungu shetani. Mungu nionyeshe, mimi ni mtu wa kiroho sana. Wewe umezipanga kwa wapi? Ah, mbongo ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sadaka moja kwa moja inagusa moyo wa mtu. Ndio maana andiko linasema pale ambapo moyo wako ulipo, sadaka ilipo, ndipo moyo wako utakapokuwepo. Maandiko tutasoma kule baadaye, kwa sababu ili niende na wakati nisiwaweke sana. Nitakiwa niwe na vipindi kama vitatu hivi. Baada ya vitatu hapa naona kila mmoja tajiri hapa. Na baada ya hiki kipindi hiki nikishamaliza, utajiri uko mikononi mwako mwenyewe. Ukiamua kuwa maskini, mimi nimemaliza. Endelea kuwa na maskini. Mmezoea kuwa maskini wenyewe. Mimi sijazoea. Kama mmezoea, endeleeni nao. Si ni fungu mliochagua. Sasa tuwafanyeje? Endelea nao. Mimi sijazoea umaskini. Sina nachokipiga vita kama umaskini. Nasema ni kwa kweli maombi yana nguvu sana, pia yana nguvu kubwa sana, lakini sadaka ina nguvu zaidi, kwa sababu sadaka ni ukombozi wa mwanadamu. Na sadaka tulianza sisi enzi na enzi, tazungumza. Mtu akifanikiwa kuwa na maombi halafu na utoaji wa sadaka, huyo huwezi kumgusa hata siku moja. Yaani huwezi kumgusa hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenipa nguvu, nimemaliza karatasi la kwanza, ni hiyo introduction. Karatasi ya pili. Karatasi ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu kwa utaalamu tu tuna kazi ya wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Anasema watu wengi wanapenda sana huduma bila kazi. Watu wanapenda sana huduma. Nafikiri huduma umemaliza. Huduma ni jambo la kawaida. Uchungaji ni level ya mwisho. Lakini we kabla ya uchungaji tulikuwa tunakwenda kuhubiri vijijini humo na hubiri. Uchungaji umekuja tu. Na nilipoona mimi napata shida ya uchungaji, sikutaka uchungaji mimi. Uchungaji wewe ombaomba. Sikutaka kabisa, nikamwambia wewe sitaki mimi kabisa. Mimi nitakuwa kama nilivyo. Lakini wachungaji kama wachungaji wetu, na wewe utanenepa tu mambo yako hapa. Hakuna mwembamba duniani hapa. Ni shida zile unafunga kila siku kuwaombea watu wenyewe watoke. Utakufa kabla ya siku zako. Na mama mtu mko hivi wote kila saa, tuombe tuombe. Yaani mnasahau hata familia zenu mnaowaombea hawajui. Bongo ngapi? Ni wito. Huo wito mimi ulinishinda, mimi sijui kulea, najua kupasua ili ukue. Nikulee wewe maskini uniendelee kunipa maskini. Ili wewe nikulee nikisema mzee vipi hapo? Safi sana. Wengine hata kumwona mchungaji mnashindwa kwa sababu ya umaskini. Umaskini nakwambia ni hasara sana. Ni hasara sana. Ni hasara sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hasara sana. Alafu kutoa zaka nimeshawaeleza sasa hapo kwamba zaka ina sheria yake. Nitamalizia mwishoni utoaji wa aina mbili, wa hiari na wa lazima, ndio nitakapomalizia kwamba huu una baraka gani na huu una baraka gani. Na hapo nikimaliza hujabadilika, litakuwa kanisa la kwanza nimehubiri hujabadilika. Itabidi nikajicheki tena upya, inawezekana upako umeshuka, upako umepungua, nikajiulize mbona pale nilipita? Ninashuhuda makanisa niliyopita. Hii bwana, nimestaafu miaka 6 lakini naishi kama sijastaafu, sipungukiwi chochote kile. Wengine wananinyua waya tu, mzee uko vizuri, nikamwambia niko vizuri. Hata watoto wangu niliwaambia sitaji hela zenu mimi, ninaye Mungu wangu. Lakini juzi juzi alipoolewa huyo mume wake naye akaolewa mwenye uwezo. Akasema baba nikununulie gari, nikamwambia kwani ng'ombe?
Nikanunua maziwa na gari tatu hapa. Nataka kununua gari ya nne ya nini? Endeleeni na maisha yenu. Sasa hivi nyinyi watoto wenu mpaka hatumii hela nitakulani, unalaaniwa wewe. Hatumii hela vipi? Kwani mzee akutumie hela? Batukongeta nukongeta bana babirire batukongeta bakugete jokyaro. Mnalani watoto kwa ajili ya umaskini wenu. Mwache kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu aliyekuumba akupe, atakupa. Na akikupa kanuni nalenga bakupelekela au kukupa kwa sababu hujui Mungu, utaendelea kuwa maskini mhitaji tu. Sipigi watoto wangu wanafanya kazi lakini sipigi nganera. Nganera. Mbapio mwana nganera. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mtu huyo ni watu ambao wanamtegemea sana Mungu. Na wale ambao hawatoi sadaka, nataka nikwambie, hawatoi kanisani, lakini kwenye michango ya harusi, nataka nikwambie. Michango ya harusi sasa hivi kima cha chini ni laki. Anatoa tena anaahidi 200,000 kanisani hapa hata 10,000 atoe. Huyo hakutani na nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tuna uwezo wa kulani au tuna uwezo wa kufungua, lakini kulani kwa nini? Na nimewahi kumlani mshirika mmoja. Alizidi. Ukizidi mlani tu, kwani wako wangapi hapa bwana wewe? Kwani nafikiri watu wote hata Yesu alipokuwepo wote waliokoka? Wengine walikufa dhambini wakati Yesu anahubiri. Ni kikwazo lani, biashara yetu. Wewe una huruma kuliko Mungu. Nililani mshirika mmoja, lakini machozi yalimtoka nilipomwangalia. Nilipomwangalia. Tulimbariki akabariki, akawa anajivuna mpaka anadharau wachungaji. Kanisa la kirokole ni nini pale? Hawana kitu chochote, hatuna kitu sisi. Sema tena hawana kitu, hatuna kitu. Mwambie ulaaniwe kwa jina la Yesu. Biashara ikaisha. Sikusema mengi. Nataka nikwambie mpaka kuokota makopo. Mimi mwenyewe nikawa naomba msamaha kwa ajili yake. Sasa na wewe ni kulani uokote makopo. Acha kutusumbua bwana. Hii nayo ni huduma tuliyopewa bwana. Ili tuwainue, muinuke, mtembee katika maisha ya Mungu yanayotakiwa. Kama huwezi kutoa, nyamaza kimya. Sio kuwasimulia wenzake ili halifai, ili halifai, na wengine wanasimama wanasema fungu la kumi sio lazima. Wewe una akili timamu wewe?
Yes.
Kwa fungu la kumi wengine wanagawa, ukitoa kila kitu kila kitu fungu la kumi. Nataka nikwambie fungu la kumi kabla ya yote la kwanza. Neti salale ile ndio naitolea fungu la kumi. Sio kilema hicho. Na mnatuonea huruma, wanatuonea wivu pastor, ukishatinga kasuti haka, anasema ni fungu lako, fungu lako una uwezo wa kunilisha mimi. Acha ushenzi usiokuwa na maana. Watu umeokoka afu unakuwa washenzi. Ndio akapesa pamba na vaa kila siku, navaa pamba kwa ajili ya Mungu wangu. Mimi pamba kwangu ni mchezo tu, nikivaa hii tena nimeachisha, nikivaa hivi kesho kama ni blue ni kuanzia chini mpaka juu. Na mauani yake ya blue yanakwenda pale. Sina. Ukuniona jana nilipovaa, si mauani yalikuwa ya blue, leo mengine. Haya hapo yanalingana na nini? Yanalingana na suti niliyovaa haya. Mauani yenyewe ndio haya, yako kama 10 kufuatana nguo ninazovaa napachika tu hapo. Kwa sababu ya Mungu wangu ninayemwabudu.
Amen.
Shida mimi sina shida hata siku moja. Niko duniani naishi kama peponi. Wewe subiri ukaendeshe magari ya moto. Ukitaka kuona matokeo fanya vyote, maombi, utoaji na kila kitu, fanya vyote. Hapa anawapa neno kidogo, Matendo 10 mstari wa 4. Hapa sikutaka kusoma maneno kidogo. Maneno mmoja tusomee hapo kidogo hapo. Alafu namalizia hapa ndio niingie kwenye neno lenyewe kwa ufupi, alafu tutabarikiwa. Tumaini hapo tayari. Alafu nikishamaliza pale ndio sasa shuhuda wangu, maisha yangu toka nimeokoka, Toka nimeenda shule nikasoma nikamaliza form 4, nikaanza kujiendeleza form 4 for nothing, lakini nikajiendeleza. Lakini kwangu kafikiri ni doctor. Wapi? Alafu kule si kwetu wanaishi madokta. Wanaita Dr. Mwakapesa. Kumbe ni form 4 for nothing. Ni kwa mali uliyokuwa nayo. Mtu anakuheshimu kwa mali, sio kwa roho. Roho yako nani anaiona? Hapa ningevaa roho, mngekaa hapa nyinyi nikavaa roho. Haya, ichukue roho vaa. Nenda nayo kazini. Mali uliyokuwa nayo ndio heshima, ni mali uliyokuwa nayo, vitu ulivyokuwa navyo. Wakifika za kwa Mwakapesa hii, pale usipogonga geti Mungu atakuuma. Wewe nyumba yako anaingia kama kichochoro. Ukatokea hapo. Utamuona Bwana Yesu, tutamuona. Utamuona hata kama kwa shida kazana umuone hivyo. Lakini sisi tunamuona Bwana Yesu huku tunakula kuku. Na wengine wanasema kuku ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo andika hiyo Matendo, andika tu ili nihamie kule. Alafu andika Wafalme wa Kwanza 17:12 mpaka 14. Hiyo Wafalme lazima tusome. Wafalme, hebu soma Wafalme 17:12 mpaka 14. Mwenye Biblia asome hapo. Wafalme. Wafalme wa Kwanza, vijana mwenye Biblia huko, hata mzee kama hapo, Wafalme wa Kwanza 17 12 14. Hapo kuna neno la kuzungumza, lazima nisome.
Wafalme wa Kwanza 17
12.
mstari wa 12 mpaka 14. Asema naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami nitaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tule tukafe.
Yeah.
Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao.
Ndio.
Mstari wa 14, kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi.
Ndio. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamuona huyo mama? Ni mama alikuwa hana kitu, amebakiza kidogo tu unga na kamafuta, kakula yeye na mwanaye. Unaona? Mungu alitaka mwepushe na janga linalokuja mbele la kukosa mvua miaka 3 bila chakula, lakini hakumhurumia wewe unataka huruma. Alimwambia lazima utoe ulichokuwa nacho. Mama asingetoa, pipa lisingejaa. Kwa hiyo kutoa sio kwamba ni kwa lazima, kwa sababu katika watu pale kulikuwa na watu wenye uwezo na matajiri. Kwa nini hakwenda kwa matajiri? Nyinyi ambao mna hela mnasema fulani ndo atoe. Ukiona michango wanasema fulani Mwakapesa ndo atachanga. Nataka nikwambie utabaki hivyo hivyo. Mungu alimwambia Eliya, nenda kwa mama yule. Mama mwenyewe ni mjane, ana kozi moja tu la unga na mafuta kidogo, ili wapike wafe, na asingetoa wangekufa. Usipotoa utakufa. Lazima Mungu anaangalia utoaji, sio lazima uwe na hela. Kile ulichokuwa nacho ndicho Mungu anachotoa, anachokitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini watu mnamfanya Mungu si ni kama mwana sarakasi sijui. Mungu anakuambia lete baiskeli, unampeleka baiskeli yenye tairi moja. Mungu ni acrobatic show. Yaani ni mtu tuseme wa nini? Baada ya kupeleka sahani baiskeli unapeleka kile ulichokuwa nacho kidogo, anakihitaji watu wa Mungu. Utoaji hauna kanuni. Kanuni yake anafahamu kila mtu alichokuwa nacho. Mimi anafahamu kwamba benki kuna shilingi ngapi. Ndio maana yule mama aliyetoa senti 5 alimwambia ametoa kuliko wengi. Kuna wengine walikuwa na mahela mengi wakatoa mamilioni, lakini ana milioni 30 benki. Lakini mama alichokuwa nacho, nataka nikwambie, usihurumie hela kwa Mungu ili ufanikiwe. Ukimnyima Mungu, umenyima wewe pamoja na familia yako. Umaskini usiulete. Wewe unaweza ukaifungua familia yako hata wasiokoka wakaponea kwako. Na watu wakajua wokovu kweli ni faida, kuna neema.
Mimi nikuja Tukuyu hapo nikija likizo na mpaka wale wapanga wote ambao ni majirani, kama akina mama ni vitenge, akina baba ni suti, natoa. Na katika maisha yangu wakati naokoka nimeoa. Kwa hiyo mtu akija nyumbani pale, hata kama ni saa 6 mchana, mama anapika chai tu. Saa 6 mchana, si Morogoro jua juaje? Anapika chai. Na kweli nikaona sukari haipungui ndani, ni nyingi. Nikaona sasa kweli saa 7 walishe watu sukari, nikakaa na mama. Hapa hakuna unga wala nini hapa mpaka wale hapo. Akaanza kutoa mchele, mchele haupungui. Toa chakula hakipungui. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapotoa Mungu, unapowasaidia watu, unapowasaidia maskini, Mungu anasema unamkopesha Mungu na wewe atakulipa kwa njia yako njema. Nilipoanza kutoa suti, nakumbuka siku moja nimetoa suti moja, mke wangu alikuwa anaipenda sana. Sisi asili zetu ni wa Zambia, nimezaliwa Zambia huko. Nimezaliwa Zambia nikaja huko wakati niko darasa la 4 kama sikosei. Ndio nikaja Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilijifunza somo moja kwa baba alipokuwa Zambia, hakuwekeza hata siku moja Zambia. Hakuwekeza, alikuja kuwekeza kwao. Sisi walokole ni wapitaji hapa. Usipowekeza mbinguni, usipowekeza mbinguni hapa tunapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Wekeza kwa Bwana, alafu Mungu anasema njooni tusemezane. Yaani utasema na Mungu wakati umtolee, utasemea wapi? Haja zako hata zingekuwa kubwa, dhambi zako zingekuwa kubwa, utoaji unasafisha moyo wa mtu. Mtoaji hana chuki moyoni.
Yes.
Leo wana chuki washirika kwa sababu hawatoi. Tukitangaza utoaji kanisani kuna utoaji mwingi sana. Nataka nikwambie, nenda duniani mpaka misiba tunashona hata sare.
Yes.
Tunaweka na picha kwenye fulana. Hamjaona hii? Kwenye misiba. Kama utoi hapa misiba itakuandama, utatoa tu.
Ndio, ndio.
Toa kwa Bwana ili asimamishe mipango mibaya kwako. Mungu akulinde wewe. Unaua ndugu zako kwa kujua kutoa wewe.
Yes.
Wewe unaua alafu wewe mwenyewe unatoa na msiba unakuja kwako. Alafu na akili timamu. Utawamaliza wote sasa, utabaki peke yako. Wewe unayeniangalia wewe. Wewe mwenye gauni wewe. Wewe mwenye suti. Utamaliza ndugu. Yaani utamaliza ndugu, nataka nikwambie, hela ya kuileta kanisani unaipeleka kwenye misiba kila siku. Hey, Bwana Nyakyusa kuna fuile. Kubomba mwaikoko. Hey, mwakapesa fuile. Hey, kono kasosi yako na hela kula kososi hele nyingi. Hujatoa hata kanisani. Mwambie Mungu hiki ninachokupa ni kwa ajili ya ulinzi wa familia yangu. Ni kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya ulinzi wa biashara zangu. Ni kwa ajili ya ulinzi wa nyumba yangu. Kwa ajili ya ulinzi wa watoto wangu. Hiki ninachokupa ni kwa ajili ya mume mzuri. Kama hujaolewa, nataka mume mzuri. Sio bora mume, ha? Mume mzuri mwenye uwezo. Mbombo je nipo. Ngoja nirudi hapa sasa penyewe hapa. Nilikuwa nimemaliza. Asante Mungu kwa kunisaidia. Watu hao mchungaji ningependa nao kukaa hata usiku kucha. Nawapenda mimi.
Na maji hapo kama utakuwa kiu.
Nimesikia kiu safi sana. Pombe hamna maji, uhubiri nao una kazi. Mbombo je nipo. Niambie sio tukunwa. Tunapigwa mpaka maprofesa, profesa anakufa hana gari. Elimu inakusaidia nini? Profesa huna gari, umekufa na profesa na vyeti vyako vitakusaidia vyeti. Kuna profesa mmoja ananikera sana kila sana, anategea lift yako tu. Profesa unatia aibu bwana. Sio nikamwambia unatia aibu bwana. Hela umepeleka wapi profesa? Una kijana uliokoka bwana, sisi hatukuokoka. Oh, kumbe unajua wokovu. Hujachelewa, ingalau utapata mali lakini utaenda mbinguni. Nikamwomba sala ya toba. Mali utapata ila utaishi maisha ya kawaida ya ulishachelewa. Kwani sisi ndio tunataka maskrepa kwa Mungu? Yeye amekwisha kabisa, ndio tunayataka. Tunataka wenye kazi huduma, nyinyi mna kazi hapo. Mungu amekupa viungo vyote, tumika. Ukishatumika, nataka nikwambie mdai Mungu.
Au unataka tuje mpaka ujue kitandani ndio tukuongoze sola ya toba? Ukongoje? Ikajapo. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Sitawachukulia muda sana. Mimi ni mwongeaji sana kwa sababu yani mimi raha yangu ni kazi ya Mungu. Kijiwe changu ni kanisani. Ni kulinena neno la Mungu. Wewe kama una kijiwe chochote unaona unachelewa, leo chelewa kwenye kijiwe cha Mungu. Okay. Ya sasa somo linasema mwamini na matoleo yake. Anza kuandika sasa. Hayo mengine yalikuwa ni maneno tu. Mwamini na matoleo yake. Mshirika na matoleo yake. Sio na matoleo ya baba yake au ya kaka yake, yake. Hebu tusome hapa, tutaendelea na kusoma. Hebu tusome Kutoka 25 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Kutoka 25 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Tutasoma yote haya maandiko alafu nitaanza kufafanua kimoja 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 kimoja. Baada ya nusu saa tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee wangu utakuwa unanisomea hapo. Nakupenda sana tena wa nyumbani wako kaya. Wanyakyusa tunapenda sana kujivuna. Na kama huna hela utajivunaje? Tunapenda sana kujivuna sisi. Ili nitambulike na mimi nipo. Kama huna hela utajivunia wapi? Utajivunia suti yako na nataka suti yako yote tunavaa. Si ni ya kwako peke yako. Naweza nikawakuta watu wamekaa vipi, nyinyi mmekula? Hatujala. 10,000 kunyweni soda. Mungu akubariki, ndio baraka zenyewe. We mchawi. Kupululuka. Tusamee Bwana.
Kutoka 25.
Mchungaji mwingine anakupita, upuluruko unajua. Atakwambia washirika wako baadaye.
Wanga.
Soma mzee wangu.
Kutoka 25 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake
Kila hapo hapo, kila mtu ambaye moyo wako unapenda. We moyo haupendi hata kumtolea Bwana. Yaani kila mtu hajaweka kiwango. Moyo ambao unaopenda. Moyo ukipenda, na wewe nikwambie hakuna kitu. Moyo ukipenda ni hiari ya mtu. Moyo ukipenda uko tayari kuoa hata mtu ambaye watu wanamdharau. Moyo ukipenda uko tayari kufanya kitu chochote kwa sababu moyo umependa. Moyo ukipenda huachii kitu chochote. Endelea.
Anasema kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatwaa kwake sadaka yangu.
Ndio. Yes. Kila mtu hajachagua kwamba watoaji wa sadaka ni wale wenye uwezo. Ni kila mtu moyo mpao kupenda. Hamjawahi kuona watoto wadogo wana miaka 18 ni tajiri? Sisi pale tulikuwa na kijana mwa miaka 16. Walimtupa wazee wake, akawa na jobless, hana kitu chochote, tumemlea. Alianza kufanya biashara, akifanya biashara anatoa, akifanya biashara anatoa. Ni milionea miaka 17. Kila mtu moyo hajachagua. Nataka nikwambie tajiri hana namba. Akane namba tajiri. Hana namba. Leo wewe unaweza kuwa tajiri watu wakakushangaa. Mungu anapotenda maajabu. Kama unadharauliwa nyumbani kwako leo unaweza ukaheshimika. Kwa ajili ya Bwana na kuheshimu. Ili akuheshimu. Utaheshimika. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu tusomee Matendo 4:32. Yache hiyo. Tusomee Wakorinto wa pili 9:6 na kuendelea.
Wakorinto wa pili mstari wa 6 na kuendelea.
9:6.
Lakini nasema neno hili, ambaye apandaye haba atavuna haba.
Ndio.
Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Kwa ukarimu.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake.
Moyoni hapo hapo hata nyotosho usiendelee. Kile unachopanda kanisani utavuna hicho hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunapanda vitu vikubwa tunapobarikiwa. Siku hizi mnasema huyu Freemason. Freemason unatoka wapi? Ukipanda haba kwa Mungu utavuna haba. Ukipanda vingi utavuna vingi. Hata angalia maisha yako, hata angalia umri wako, hata angalia fedha zako, anaangalia kupanda kwako ulikopanda. Hata sisi watu wenyewe wenye shamba, mwenye eka moja akapanda na mwenye eka mbili, kama wote wamefanya vizuri, naye atavuna mengi. Si mwenye eka mbili? Alafu mwenye eka mbili kapanda hajapalilia, mwenye eka moja amepanda, naye atavuna nyingi. Si mwenye eka moja? Una eka mbili unatoa kilema. Una shamba kubwa, utoaji wako ni mdogo, unafanana na mtu mwenye robo eka. Una eka 10, mtoaji wako unafanana na mtu mwenye robo eka, mtafanana? Anakuzidi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi kusudi la somo hili nataka niwaambie ni kwamba kila mshirika atambue ya kwamba kitu cha kwanza katika maisha ni Mungu, na matoleo ya kwanza katika maisha mtolee Mungu, na ibada ya moyo wako hiyo ndio itakayokufanikisha katika mambo yote unayoyawaza na unayoyafanya. Watu wengi tumeshazoea, wanawaambiaga hata kanisani, hata kama huna hela unaenda kukopa, hebu muombe basi Mungu pia kwamba Mungu, leo sikatai kukopa, sina hela nataka kukopa, ila kwa sababu sio muombaji na sio mtoaji, unakwenda kwa macho. Ukiniona na kasuti unajua nina hela, kumbe ni kanguo tu nimevaa. Baada ya kumwambia Mungu nataka hela nikakope, unamuomba Mungu anakuambia nenda kwa yule, ila kwa sababu natumia macho naona huyu jamaa lina nene sana, nakwenda kwa hili jamaa. Bwana, ngoja asimepo hela, niaziwepo kidogo. Sina. Watu wa Mungu siku hizi wamekwisha kabisa. Kuisha kabisa. Hawana hata huruma. Hawana hata huruma. Nimeenda kwa jamaa yangu 10,000 tu kaninyima. Umemuomba Mungu? Yule hela yake ni ya Mungu. Ungemuomba Mungu angezungumza naye, na angezungumza naye angetoa. Hela, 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 hela. Mwaka umenifurahisha, mbadilike. Sisi ukija kwetu kule fedha ya Jumapili pale kanisani, sema uongo. Wale wale ambao walikuwa mahusiano na kila kitu, hatupungui kila wiki milioni 6 tumepungua. Ndio matoleo yetu ya kila siku kwetu. Tumepungua milioni 6. Hapa ni wachache. Mtoe kadri ya uchache wenu ulivyokuwa navyo. Baadaye Mungu atawainua. Hatufanani. Hatuwafanani, Mungu atawainua. Kwa nini asiwainue? Hatufanani. Siwezi nikasema nyinyi hamtoi, hamtoi. Nyinyi sisi sasa hivi tuko na watu karibu, tunaingia karibu watu 600. Tutafananisha na nyinyi? Tutafananisha na nyinyi? Lakini tulijenga kwa shida. Tulipokuwa tunajenga nikamwambia Bwana tuanze nguzo nguzo. Nakupa nguzo wewe, nikawa naambia nikikupa nguzo, maana mimi natumika sana, nikikupa nguzo ukitoa niambie shida zako zote. Mama moja, Mama Sweka, akasema mimi niko ni ofisa elimu wakata sio nini hapo, ninachotaka ni gari. Nikamwambia chukua nguzo. Nguzo moja ilikuwa inakwenda kwenye 500,000, 600,000. Wakachukua gari likaja. Kila kitu kile. Yaani ukimjaribu Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anafanya. Wakati tunajenga watu hawakuamini, lakini njoo kanisa letu uliona. Ni la maonyesho pale Morogoro, wachungaji wanakuja kuliangalia kila kitu maonyesho. Mimi nikihubiri kule sisweti kama ninavyosweti kwenu, kiyoyozi kinanipulizia. Mbona hapa mnanipa shida afu msifanye? Ole wenu. Sisweti nikihubiri kiyoyozi kinafanya tu wi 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 kama niko kwenye baridi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka hata miaka ijayo tukihubiri hapa hakuna kusweti. Mungu atatupa kanisa hili kubwa, wote hawa tutawatoa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Tujitahidi tuwepo hapa. Hapa ni watu bwana. Sasa nilipowaona watu wako tu, ile uvaaji tu, nikaona hapa shughuli ipo, hela ipo hapa. Wale wako uombe hela kwa watu, uko na njaa we. Njaa. Wapo wachungaji wengine omba omba. Akifika sehemu hapa wito umekwisha. Wito umekwisha, wewe ndio ulileta wito. Njaa, wito umekwisha. Njaa ina urafiki bwana. Njaa ndio maana watu wa dini wanasema muombe adui njaa. Muombe adui njaa. Njaa bwana inatafuta urafiki pasipo na urafiki. Hata kama mlitukanana kesho unasema ngano wofu. Abana bakaliamu. Njaa. Njaa katika jina la Yesu katika kanisa hili naifukuza. Iondoke kabisa njaa hapa, sio rafiki na njaa hapa. Umaskini na ufukuza kwa jina la Yesu. Uondoke mahali hapa. Mbona ubembelezo umaskini unakaa nao utafikiri nguo. Umevaa umaskini kama nguo. Wewe toka nako kiari kwa totoni tokako kanako jogo kupelile. Wewe ndio umeumba, una hela wewe ndio umeumba. Kwani usikwambia aliyeumba kwamba sina hela? Alafu yeye asifai. Mimi nilikuwa naenda kuhubiri vijijini huko, nina hela zangu. Hata hapa nina hela zangu. Sitegemei hela zenu, na hela zangu. Mtoe msitoe pote ya kwenu. Hamzui injili ya Bwana hata siku moja. Kwani nyinyi ndio mlioniita? Taenda kwa mshtaki wangu bwana, mshtaki wale watu bwana hawakunifanyia vizuri. Hebu piga moja moja, wachape kidogo. Uzuri wa Mungu mfanye kama rafiki, mfanye kama baba, mfanye kama mama, Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kila mtu atoe kadri ya Mungu aliyompa. Na kweli ya msingi ni kwamba hazina ilipo ndipo mwili wako utakapokuwepo. Hiyo tumesoma Luka 12:33. Matoleo ya ibada toka katika mwanzo, toka mwanzo walikuwa wanatoa toka mwanzo. Sisi sio kwamba tumeanzisha matoleo, hatujaanzisha kabisa matoleo. Matoleo yalikuwepo toka zamani, toka kina Ibrahimu, unaona, toka kina nani, hata watoto wa Abeli na watoto wa Adamu walitoa. Ningekuwa na muda ningewaeleza kwa nini Abeli alitoa alafu akafa, kwa nini akauawa, kwa nini. Ningewaeleza, muda sina. Siku nyingine nikija hapa ni nyumbani nakuja kuhadisia ni kwa nini alikufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kutoa, jamani, hatujaanzisha sisi, ni tendo la kumfanya mtu mshirika abarikiwe. Na Mungu sio kwamba anataka matoleo yako, kwamba usipotoa tutakufa na njaa, anakupima moyo wako ili akubariki. Kwa hiyo usipoleta matoleo kanisani, ujue mchungaji Langa atakufa, atakufa ulimuumba wewe. Au utamua kwa uchawi, alobeki. Yeye unapotoa, yeye anaamua kabisa kukubariki wewe ili ufanye kazi. Na sijawahi kuona mzazi anamchukia mtoto hata siku moja, hata wa mataifa. Ni wachache tu hao wenye mapepo ndio wanatupa watoto. Na wewe una mapepo. Sadaka, sadaka, nataka nikwambie, ninasisitiza sadaka, nitahubiri sadaka mpaka nitakapoondoka duniani, kwa sababu nataka wewe ubarikiwe, wewe uwe kama watu wengine. Wewe sio mtu wa kupanga kila siku. Kupanga kuna shida. Na kijana mmoja alipanga kwenye nyumba ya watu pale Morogoro, naye akaazima shati ya mtu kwenye sikukuu ya vijana. Alipoona imemkaa, aliporudi nyumba yenyewe ina ceiling board, akapiga magoti akasema, baba, naomba mguse huyu anipe shati. Yule kijana akasema, mimi siguswi, leta shati yangu hiyo. Msiomba kwa lugha hii. Angekuwa ananena kwa lugha, Mungu imenibarikiza, naomba uniguse. Ana siguswi, leta shati yangu, walokole ndivyo mlivyo. Yaani umeazima alafu sema niguswe mimi, siguswi. Mwingine Kibaha akawa naomba asubuhi, baba naomba mkate, nyumba ya kupanga hii, naomba mkate.
Mpangaji mwenzake akaja anagonga, wewe usimsumbue Mungu kwa mkate wa shilingi 100 tu hapa. Chukua mkate huu. Kwani ni kuomba wewe pokea. Unakuwa mkali wa nini? Kwani ni kuomba wewe? Unamsumbua Mungu na mambo mengi kwa ajili ya mkate wa shilingi 1000. Sasa kuletea naye baada ya kuwa mpole kwamba Mungu anatumia njia nyingine akawa mkali. Asipokee mkate. Ungekuwa kwenye nyumba yako angetokeza kwamba hapo kwenye nyumba yako tunakaa kwa raha. Mimi nilichukia sana kupanga siku moja wakati watoto wangu wadogo mapacha nimepanga. Yule mama mwenye nyumba hakujua kwamba niko ndani mle. Mimi nikifika nimejifungia. Watoto si wakakamata ukuta. Mama alisimama. Baba yenu anaweza kajenga. Mnachafua ukuta, mimi niko ndani. Anazungumza, nilijitokeza tu hivi. Anataka kuanguka yule mama. Alafu nikarudi. Sasa kusema chochote. Anataka kuanguka. Yule mama alitaka kufa. Nijitokeza tu, watoto wadogo malaika, watoto wangu. Roho ikaniuma sana. Kwa ajili ya kushika ukuta. Mume wake alikuwa rafiki yangu, alipokuja ndoa ilitaka kuvunjika. Alipokuja. Na wakati sasa namaliza nyumba yangu nikawaita, akuja yeye, alikuja mume wake. Nyumba yao ya kwao inaingia mara 10 kwangu. Alafu wewe unasema nitajenga. Wale wanaokulaumu iko siku moja watakupigia saluti. Iko siku moja watakupigia saluti kabisa. Dumu katika Kristo. Uwe mwaminifu. Na ukishakuwa mwaminifu uwe mtoaji. Hili kanisa linahitaji pesa. Na wote tungetoa kwa uaminifu, ni kazi ndogo sana. Huyu akatoa, huyu akatoa, ni kazi ndogo sana. Hii hapo baadaye basi sio katutoa jasho miaka ijayo hapo. Nikiona miaka 10 imekuja ilikuwa hivi sihubiri, unaona hapa kuna mawe. Naongea na mawe atakusikiliza bwana. Wewe utakuwa na kisha kila siku naambia jiwe, kaoge. Jiwe itaenda kuoga. Pakafuano ni hapa watu kucheka. Ha! Bwana Yesu nitie nguvu. Kwa hiyo Adamu walikuwa wanatoa wote. Na walikuwa wanatoa matoleo kwa ajili ya Bwana. Ibrahim, kwa nini aliitwa rafiki wa Bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Ibrahim kwa nini aliitwa rafiki? Hakuna kitu alichokiacha mbele za Bwana. Ibrahim alikaa kama mimi, mimi nilikaa miaka 6, yeye alikaa miaka 90 bila mtoto. Mimi 6 tu. Yeye 90. Baada ya kukaa miaka 90 akapata katoto. Mungu anasema anakataka hivi. Kwa nini Mungu alisema anakataka? Alikuwa anampima Ibrahim. Je, moyo wake uko kwangu au uko kwa mtoto? Bwana Yesu asifiwe sana. Leo anataka ulichokuwa nacho mali yako. Je, mali iko kwa Bwana au yaani moyo wako uko kwa pesa zako au kwa Bwana? Ndicho tu alichotaka. Na baada ya kumtoa alifika mpaka stage ya mwisho. Akaenda akachukua na kuni, akumwambia mama. Sio kila kitu mwambie mama. Utaleta ugomvi. Mambo mengine anaongea Mungu na wewe. Sio lazima uongee na nani hapa. Na siku moja mke wangu naye alikuja mhubiri mmoja kutoka Tuliani huko, huku viraka vyote hivi, anasema Yesu anaweza. Nikamwambia Bwana wewe sema hata kama nina kiraka Yesu anaweza, anaweza namna hiyo Bwana jamani, injili hiyo hapa. Yesu anaweza huku anaweza wapi Bwana? Kiatu kinacheka. Waambie watu hata kama kiatu kinacheka mbinguni nitakwenda. Yesu ni yuko kila sehemu. Sasa Mungu akaniambia nitoe hela iliyokuwepo. Sikuongea na mke wangu. Kaenda kutoa hiyo hela nikampa yule mchungaji. Nilipofika nyumbani, mke wangu akaniambia, sasa mzee Mwakapesa, yaani Mungu akiongea na wewe na mimi mke wangu na mimi mke wako huwezi ukaongea na mimi. Naona mbona tuna shida sana alafu natoa hela. Kampa jibu tu. Siku moja nilienda Kenya wakati naenda kutibiwa. Wakati zile nguo za ready made zio zaingia za wanawake, nikamnunulia yeye. Nilipompa alicheka mpaka meno 10 na ngapi yakaonekana. Nikamuuliza, je, kwa nguo yako mbona hatukuongea wote pale kwamba tununue, lakini nilipoileta si ulicheka, ila kwenye kazi ya Bwana tuongee. Nisamee baba yangu. Akashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo Mungu anaongea na wewe binafsi.
Sio lazima ukienda utaleta ugomvi. Ugomvi utakusaidia nini? Ningeenda kwake tungeanza kulumbana mpaka yule mzee angeenda na viaka vyake. Wewe unasema Yesu ana uwezo, ana uwezo, ana uwezo vipi? Ana uwezo tu kuokoa moyo, ila kindani hana uwezo. Na watu wakikuona wanaona wanashangaa kabisa. Huyu sura yake, msizuie wokovu kwa ajili ya umaskini wenu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kuzuia wokovu kwa ajili ya umaskini wako. Muombe Mungu akupe, na Mungu akikishakupa, Bwana, hakuna anayekula kwako. Kazi ya Mungu Bwana haina makosa. Ndio maana mimi nalinga kwa sababu sio hela ya mtu, ni hela ya Mungu. Hela itapotea nitakapomkosea Mungu. Lakini si kama sijamkosea Mungu, nitazidi kuongezewa miaka na miaka. Ndio staff nao sasa hivi wengine kama wazee. Vipi? Ndio nakumbuka wokovu, nikamwambia njoo. Si uliona sisi tunahangaika, njoo, njoo tu. Nafasi ipo hapa. Mungu ni mwenye huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watu wa Mungu, kumtumikia Mungu kuna faida kubwa sana. Kwa hiyo Ibrahimu moyo wake haukuwa kwa mtoto, wala moyo wake ulikuwa kwa Mungu. Akasema hata kama ni miaka 90, sio wewe ndio ulionipa. Kwa hiyo kama unachukua, akamchukua na akachukua na wafanyakazi, unaona bwana, na kuni na kila kitu. Wamezoea wanapokwenda kutoa sadaka wanakwenda na kondoo. Akafika sehemu akawaacha, akabeba mtoto akambebesha na kuni. Mtoto akauliza, baba yangu, kila siku tunaenda kutoa sadaka, eh? Leo kondoo yuko wapi? Akasema atajitwalia huko. Yaani katoto hapo hapo kananiuliza mimi, we Mungu wewe sasa. Mbona kananiuliza haka? Utafanyaje? Hakufanya hivyo. Hakuona huruma, tu akitoka kwake. Alipofika pale, kwa sababu alikiri kwamba Mungu atajitwalia, na Mungu alijitwalia. Kwani alimchinja yule? Alipochukua kisu akasema, Ibrahim, kondoo yuko pale. Nataka nikwambie, umaskini uliokuwa nao, kondoo yuko pale. Kile ulichokuwa nacho toa, kondoo yuko pale. Mungu atajitwalia kondoo katika maisha yako, katika watoto wako, katika maisha yako, katika kazi zako, katika biashara zako. Mungu atajitwalia kondoo.
Amen.
Atajitwalia. Mungu sio mwanadamu bwana. Cheza na Mungu bwana. Mungu hali cha mtu. Cheza na mimi naweza nikakudhulumu, lakini Mungu hadhulumu. Fanya biashara na Mungu. Namueleze kabisa, mimi nilikuwa namueleza mipango yote. Hayo magari nilivyoyapata laki laki, tulikuwa namueleza. Bwana, mimi nahitaji gari. Mimi mkurugenzi wa vijana sina gari. Mkurugenzi wa duniani wana gari. Nyumba yangu nilivyojenga hivyo, yaani nyumba nilivyojenga huwezi kuamini nyumba hiyo. Tulifika sehemu wakati tunajenga kanisa. Niache niviache vyote, siwezi nikamaliza kila kitu. Tunajenga kanisa. Tukafika sehemu tukakwama. Kanisa la vyoo. Tukakaa wazee wa kanisa, baraza la wazee. Wazee akasema tuweke madirisha kama ya kawaida. Mimi nikaona na nyumba nimejenga. Inatakiwa ngapi? Milioni 140 finishing. Kwenda kwetu Slim Gold ni zile za kupachika zile moja moja kama benki. Ingia mle ndani. Wewe tunajivunia pale. Na ni uinjilisti, watu wakifika pale warudi, wengine tunachukua, tunashtakiwa, tunachukua washirika wako. Sasa washirika wako yuko Komale, Noromu, wangisa ngepepo.
Bagize ngepepo.
Kwani sisi tunawachukua na mwao wenyewe tuwafukuze?
Napigwa na jua.
Basi. Kwa hiyo tukakaa kikao. Wao wakasema wote wakaisha pale. Wao walikaa kikao cha kwanza, mimi sikuwepo. Mchungaji akaniambia mwaka pesa wazee wameamua bwana kwamba tuweke vyoo. Nikamwambia tulia. Wazee ni nani? Ni Mungu.
Sio Mungu.
Mimi naitwa nani? Tajiri wa tatu. Ngoja nije huko. Sina hela. Nilifika nikaitisha kikao. Nikasema pastor, lazima tukope benki. Wazee hapa wengine wana nyumba tatu, wengine nne, mimi na nyumba moja tu. Kila mmoja akasita kukopa. Mimi nikasema naweka poni nyumba yangu. Nyumba yangu mimi ni tabia yangu. Vitu vyangu vya thamani nimemwandika mke wangu.
Ya thamani, hata nyumba nimwandika mke wangu. Kitu ambacho sikuandika ni gari ambayo nilikuwa napata mafuta kazini. Lakini gari hizo mbili za watoto na ya kwake nimemwandika mimi. Mke wangu. Ni wake zenu nyingine hata mishahara hawajui. Unafyatua kama tofali tu asubuhi. Mama akisema leo ule unakuwa mkali. Kwani mimi natengeneza hela? Anajua bajeti yako. Mpe mama hela zote uone bajeti, mtafika mpaka mwisho wa mwezi. Achana tu ya kuweka mfukoni ya kukulinda wewe. Wewe unang'ang'ania hela, wewe uliziumba hela hizo. Au unawala nje huko. Kwa hiyo nikasema pastor, ngoja nikaongea na mke wangu Rosi, nikamwombe nyumba yake niliyoandika tuweke poli. Ya, nilienda kwa unyenyekevu kwanza, nikajua hapa akinitolea nje nimeaibika. Ndio maana wake zetu sisi tunawatetemekea, hatuwezi tukawacha mali zote za kwao. Sasa wewe mke unamuona kama wa kawaida tu, hata ukimwacha utaoa mwingine. Nani kakwambia wewe? Basi nikamwambia mama, na dharura kidogo. Na dharura kwani nini baba? Baba Glory inaitwa Baba Glory. Kuna nini? Nikaanza kumueleza, akasema Bwana, wakati tunaoana sisi tulioana kama mjusi, tukiwa hakuna kitu. Yaani hatuna kitu, tunaishi kama mjusi. Leo tuzuie nyumba hii kwa ajili ya Bwana. Ndio jibu nililojibiwa. Leo tuzuie nyumba jengo kwa ajili ya Bwana. Bwana akitulaza nje atatulaza nje. Ambia njoni hapa. Benki CRDB wakaja wakanani milioni 140, nikatoa hiyo nyumba, mtalipa kwa miezi 6. Kanisa hatuna hela kipindi hicho. Na kila mwezi tunarudisha milioni 6 na kitu. We. Watu pale wakaja sasa huyo amechanganyikiwa ulokole. Unajua unapofanya kitu, unajua mimi kama sina akili anakajumba kako, ndio nimeongea na watoto wangu na mke wangu amekubali. Atachanganyikiwa. Ambia wacha nichanganyikiwe. Mwezi wa mwaka wa kwanza tumejitahidi tukalipa. Mwaka wa pili tumejitahidi. Mwaka juzi hati ya nyumba yangu ikarudi. Nyumba imejengwa ya vioo pale. Sasa we Mungu anichukue mimi, atamwacha nani? Asikuchukue wewe, anichukue mimi. Ana upendeleo kweli? Niwaeleza pale kanisani mimi kufa, ataongea na mimi mwaka pesa na unataka kufa. Na nitawatangazia kesho nakufa. Mimi sifi kama kuku wa mdondo bwana. Washirika mnakufa kama kuku wa mdondo. Anichukue mimi, nimetoa nyumba yangu. Mungu wewe una upendeleo. Nyumba zosise konyeka kukoboka kwa. Mbongo tukachapwa. Nasikia Bwana, nyumba yangu imerudi. Sasa kwa nini siendelee kubarikiwa? Wakati watoto wangu wanasoma, nataka niwaambie msingi. Wakati nahamia pale, nilihamia kwenye kajumba kadogo haijaisha pale. Nafika pale wakasema mshirika mmoja wa kwanza katika kanisa letu ile iliyohamia anataka kufunga ndoa. Tumejenga kajumba ka pembe sita pale, tumejenga pale akana sakafu chini. Mimi nilikuwa nafanya kazi Mzumbe, chuo cha Mzumbe pale. Nilikuwa na contract ya miaka 2. Nilipomaliza wakanipa kinua mgongo changu kile. Tukakaa na mke wangu. Watu watakapokuja kwenye harusi hapa chini patakuwaje? Ile hela itosha sakafu tu ya kuweka ile nyekundu. Nikachukua hela yote nikasema Mungu, hii hela naweka sio kwamba nakupa bure. Sikupi bure, nikueleze kabisa. Wala sio kanizulumu. Hii naweka kwa ajili ya watoto, elimu ya watoto wangu. Nataka watoto wangu wamalize vyuo vyote, wawe wa kike wa kiume. Tukaiweka. Tumesawa. Watoto wangu wote wamemaliza masters. Wa kike na wa kiume. Tumaliza masters. Wewe unaangalia, tunaangalia tu macho, utafikiri mjusi kabanwa na mlango, utakufa kabla ya siku zako. Huko mahali pazuri mna hela, hamtaki kuzitumia. Una chakula mpaka upikiwe. Basi nilipokuwa na magari pale ndani, wakasema watoto wako hawawezi wakaolewa, wanaendesha magari. Nikasema na mimi sitaki waolewe na hawa, wataolewa na wenye magari wenzao. Kwani kuolewa lazima waolewe na hawa wagonga joka hawa? Mungu anakuja kuchuma mchicha kwangu, sitaki mimi. Amtume mwanangu kachume mchicha ng'ombe, sitaki. Wataolewa na wenye magari. Mtoto wangu akachumbiwa Grace mwaka juzi na kijana mmoja ameokoka, engineer. Ya engineering. Nikasema mwanangu, huyu mali maana Mali nimpe bure, ni nipa bure bwana, manake unanitupa tu bwana, haiwezekani. Nimpe shilingi ngapi bwana? Sasa ninavyomuona hivi, mpe milioni 10 mali. Nikamwambia hey, hapana bwana. Nikasema basi nitampa milioni 3. Akatoa zile mali. Baada ya kutoa, wako kwenye uchumba, wanaanza uchumba, akamnunulia bajaji 10 kwanza. Nyinyi mmekaa tu, bajaji 10 wako kwenye uchumba. Mwambie mwanangu, chumba sio ndoa, akikukataa usio kadai bajaji hapo. Chumba sio ndoa. Anafunga ndoa, wanamaliza kanisani kimya na wenye magari. Magari kama 20 yamekuja yako pale. Tunaweza kufunga ndoa. Anaambia baba anakuja kunitembelea, nataka nikununulie gari hili limepitwa na wakati. Nikamwambia sio sika ng'ombe, sio ng'ombe gari. Kwamba nitakamua maziwa mwanangu. Na mimi nishawaambia kwamba sihitaji chochote kwenu, labda ujipendekeze. Na watoto wanapotuma nikawaambia message huko, wanapotuma sababu nimejipendekeza 500,000. Wewe unakaa tu kwa hapo. Mbinguni tutakwenda. Oh haleluya, mtakwenda, kwani mtawazuia? Mbinguni mtakwenda. Oh haleluya, mtakwenda. Kwa hiyo sio bila huyu mwingine na mimi nimejipendekeza. Ajipendekeza 200,000 kila mwezi, wakituma 200,000 200,000 wako watatu huko wapi? Mbingu naiona laini. Laini kabisa, laini. Laini mbingu naiona laini. Mtu wa Mungu laini. Kwa hiyo mimi naishi kilaini. Wewe kama unaishi kiugumu ni wewe. Sio kwamba wewe unaishi kiugumu, wote tunaishi wagumu. Na usiseme Tanzania tuna njaa, sema nina njaa. Wengine hatuna njaa. Wanapoomba msaada wananiuzi sana. Tanzania tuna njaa. Sema wewe una njaa, wengine hatuna njaa. Naomba msaada wa nini? Vyote viko ndani ya uwezo wako, mtu wa Mungu. Ninazungumza uanze kuvifanyia practice. Ufanyie mazoezi. Au kufanyia mazoezi utaviona vinapatikana. Ni kanisa zuri. Namna hii tena mmepamba hivi, hao waliojitolea hawa, wale pastor wanaojitolea sana nipe majina yao. Mimi Mungu naongea naye kama rafiki, simuogope, sio baba mkwe. Baba mkwe ndio namuogopa mimi, baba mkwe. Sasa akaninyang'anya mke wangu. Ki Mungu kama rafiki, mfanye kama rafiki. Na ninapotaka kwenda anasema niende, namwambia niende, asema usiende, simpendekezi mtu. Na nikiaga kwa mchungaji mzee akasema usiende, siji kukupendekeza wewe, utanisaidia nini? Yule ndio anayenilea kiroho. Nitahubiri siku moja tu, wewe ubarikiwe, kesho niko kule. Washirika mtii Mungu. Na unapoondoka haya, akisema usiende usiende. Hii kazi ya Mungu haina malumbano. Ni kazi laini, haina malumbano kabisa. Mimi ni mhubiri mzuri, na wakiniita kule kuhubiri na mwendea mtu, uhubiri bwana. Hata kama alikuwa hataki kuhubiri Jumapili, anamwambia Jumapili utasimama. Hataki niondoke. Nitasimama. Kwa sababu kazi ya Mungu, kwani nagombea nini? Sema hela. Sema hela. Hela. Ni ya nani? Ni ya nani? Kwa sababu huna usemi ni ya kwangu. Huna. Hela. Yaani mimi nisumbue kwa hela. Kwa hela tu karatasi. Ili karatasi unisumbue kwa karatasi. Hii karatasi ambayo unaweza ukalichana chana. Thamani ya hela na wewe ni ipi? Pende mwenyewe, hakuna mtu atakaye kupenda. Vaa inavyowezekana, vaa, jitoe. Kijana vaa mpaka kina dada wateseke. Au wateseke kabisa, kina dada wateseke. Ni wakati nina mchumba walikuwa wanajipendekeza, sina mchumba basi. Mwingine anasema Mungu amejifunua, au nikamwambia tutaomba Mungu. Ile mavazi ndio ukishavaa. Wewe mwanaume umevaa blausi vifungo kushoto kulia, nani anajipendekeze kwako? Blausi mpaka imekata maziwa hapa huko hapa mlokole. Acheni huko bwana. Binti, kama unaweza kujipamba, jipambe kama ilivyo. Watese wanaume wa umu. Tembea kwa malingo kama mwanamke, usitembee tu kama dume. Mwisho atasema nikuoe ili itanipiga. Watu wa Mungu, na Penda kwa kweli. Ni lazima ifike sehemu atambulike, na mtu unamtambua kufuatana na matunda yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Matunda yake tunamtambua kwa matunda yake, tunakutambua. Mungu kama wewe anakujua, anakupenda kupita kiasi, ni nani atazuia upendo wako? Hayupo. Nani atazuia upendo wako? Hata mchungaji Langa akisema wewe uende mbinguni, lakini unatoa na kila kitu, mwambie tu tusipishane naye, mwambie niombee, nitaenda tu basi. Nahitaji maombi yako. Lakini unajua kwamba hawezi akafanya chochote. Nahitaji maombi yako. Kumtolea Mungu na kumheshimu mtumishi. Toeni. Muwe na tabia. Mimi nilikuwa kijana, nilikuwa na tabia ya kujipendekeza kwa mchungaji. Nikienda kwa mchungaji wangu jioni, naona jioni tumekula ugali. Kesho yake ugali ulikuwepo, najua hapa mchele hamna. Watoto watakulaje ugali hapa? Hapa nyama hamna. Hapa nani hamna. Lakini ninyi bahati nzuri wachungaji wenu sasa hivi ni wa mjini hapa. Sio wachungaji wetu walipokuwa wanaanza, tulikuwa tunabebana nao. Bebeni na huyu. Muombee kila saa, naye ni mwanadamu. Hata akikukosea muombee. Na sio kila siku mchungaji anatubu kwa kila mmoja. Mimi nikisimama hapa nikisema mnisamee, maana yako nisamee. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujakamilika, tukakamilishwa siku hadi siku. Mchungaji, umechosha watu wako, karibu mimi nimemaliza.